Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku yetu hii ya leo, na tunamswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo katika vitu ninavyotaka kuvieleza na kuvikumbusha ni dhikri ya kila jambo, lakini sitoataja yote. Kuna jambo muhimu sana tunajisahau kuleta dhikri yake. Kama tunavyojua, Uislamu umetuwekea adhkari katika kila tunachotaka kukifanya kabla na baada. Ukitaka kula kuna dhikri zake, na baada ya kula kuna dhikri zake. Kuna dhikri za kuvalia nguo na kuna dhikri za kulala kama tunavyotoa. Leo tuna hadithi hii ambayo ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema naye amepokea kwa kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema lau anna ahadahum idha arada an ya'tiya ahlahu, lau mmoja wao anapotaka kumwendea mkewe. Nadhani inajulikana hiyo maana ya kumwendea, anataka kumwendea mkewe kwa ajili ya wati, wakati wote, usiku mchana, asirukie tu. Kuna dhikri za kuingilia katika jambo lile. Mtume anasema lau mmoja wao alikitaka jambo hilo na akasema bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaktana, kwamba Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, tunakuomba, tunataka kufanya jambo hili tukufu, utuepushe sisi, mimi mume na mke wangu, utuepushe na shetani, lakini pia umuepushe shetani yule ambaye utaturuzuku, ambaye ni mtoto, kwamba jambo hili tulifanya, Mungu katuwafikisha tukapata mtoto, basi pia naye muweke mbali na shetani. Mtume anasema mwenye kusema maneno hayo, fa innahu, hakika hali ilivyo, in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika, ikiwa Mungu atamuwafikisha kupata mtoto katika jambo hilo, basi lam yadhurruhu shaitanu abada, mtoto huyu hatodhuriwa na shetani milele. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Hadithi muhimu sana. Leo kuna vitu vingi tunavilalamikia, miongoni mwa hivyo ni utovu wa nidhamu wa watoto wetu, lakini pia mmomonyoko wa maadili kwa kizazi chetu, lakini pia kule kutotusikiliza. Inawezekana sababu yake ni kusahau uradi huu mtukufu aliotokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sharti tujue tuna sisi tunatoa miongozo kwa mtoto wetu, lakini pia kuna shetani anatoa miongozo yake kwa mtoto wetu. Sehemu ya sisi kumshinda shetani ni kuanza kujilinda sisi kwanza katika lile tendo. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana, Mungu tuepushe na shetani katika jambo hili tunalotaka kulifanya hivi sasa, lakini pia mtoto wetu ikiwa utatujalia kwa kitendo hichi, pia naye muweke mbali na shetani. Mwenyezi Mungu atujalie tukumbuke hili, na ndiyo njia waliopita waliofanikiwa, kuanzia mitume mpaka wale waliofuatilia mitume na hata mashehe zetu na wazee wetu. Hatimaye leo sisi tumezaliwa. Twendeni tukaendeleze desturi na utamaduni wetu kama Waislamu pamoja na mambo mengine, ili tufike katika hali ambayo Mungu ataturidhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.